Kinyamukela dibwe, kinyamukela dibwe dibwe, kinyamukela dibwe, ingia kati uone shetani nimeingia. We mama zungusha, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno, kakupa godi kiuno.
Basi kama uko ready bwana Chris, ubarikiwe uwe kwako, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeacha kazi zako na ukaamua kubofya kile kidude cha kusubscribe kwa kumaanisha kwamba ni mtu wa thamani na wa karibu sana kwetu. Na mimi nichukue fursa hii kuweza kukaribisha kinoma noma katika exclusive interview, kwa sababu leo niko na yule ambaye kila siku tunajiuliza yuko wapi, yuko wapi, au ndo kufa kwa Yamoto Band, naye pia mambo yamekuwa magumu. Hapana, tulisikia kipindi fulani pia aliachia kazi, lakini ikafika muda fulani hivi tukaona kama yuko kimya sana, tukawa tunajiuliza yuko wapi Enock Bella, yule ambaye alikuwa anafanya sauti ya bass katika Yamoto Band. Leo tuko naye hapa ndani ya nyumba hii inaitwa Star Extension Media Pro. Nyuma ya kamera yuko Chris. Karibu sana. Mambo vipi mzee wangu?
Bana poa mwana.
Uko sawa?
Ya.
Unyama mwingi.
Kizazi mshikaji.
Umepotea lakini shavu kubwa sana. Kuna mchongo gani ambao una push nje ya industry?
Cha kwanza mziki uliweza kunitengenezea baadhi ya vitu vingine vya kufanya tofauti na mziki ambao naufanya, na pia kingine mi ni mjasiriamali pia, na pia wakati mwingine pia huwa na move kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine pia. Kwa hiyo sasa hiyo kidogo pia imeweza kuniongezea chachu pia ya kuweza kuwa na muonekano mzuri pia. Lakini kama ningekuwa sina jambo lolote la kufanya sidhani kama ningekuwa hivi ambavyo nipo sasa.
Kwa Nyago Mtero.
Yani ningekuwa tena hii tishio mtu akiona ni kweli kachoka, lakini sasa na mitikasi mingine pia. Yeah.
Ujasiriamali wa shughuli gani ambayo unaifanya Enock?
Mimi kwanza ni msambazaji wa kazi zangu pia kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na mara nyingi huwa natembeleaga Kongo, Kenya, Burundi na Rwanda. Yaani mara nyingi huwa nafanyaga kitu kama hiko, na pia vingine huwa najishughulisha na baadhi ya mizigo hizi, kwa mfano hizi rasta za wanadada sometime, yani zinatoka kutoka sehemu nyingine kwenda, yani kutoka labda Bongo labda zinaenda Kenya, labda sometime kutoka Kenya na kuja Bongo. Na pia najishughulisha pia na baadhi ya nguo, kwa mfano vitenge za kutoka Kongo na kuja Bongo, na kutoka Bongo kwenda Kongo. Yani huwa tuna exchange za vitu ehe. Lakini pia mimi nina shughuli zangu nyingine ambazo nina sehemu ya sofa, yani zile za nina sehemu ambayo ya kuuza masofa ambazo furnitures ambao watu ambao na watu ambao wananitengenezea afu zinakuja ofisini kwangu zinakuwa tunafanya biashara. Yeah. Yeah, nashukuru mzee wangu.
Sana mwanangu. Hii michongo ilianza before toka huko Yamoto ama haujawa Yamoto hadi sasa hivi, ama imekuja baada ya watu kuona Enock yuko kimya wakasema ngoja nigeukie michongo fulani?
Kwa baada tu ya moto, baada ya moto, kwa sababu jue Yamoto pia imeweza kunitengenezea urahisi wa vitu vingi sana. Najua ningekuwa na ugumu kwamba ningewezaje kufanya biashara fulani na ningewezaje kupata nafasi au jina ile ya kuweza kutambulika kwamba mimi nafanya biashara fulani. Kwa hiyo mara nyingi hata simu zangu za biashara wala sijaweka pia kwa jina langu. Kwa hiyo nikawa najaribu kutengeneza njia ya kuweza kupata hivyo vitu, yani kutengeneza kupata biashara ambayo inaweza pia zikanisaidia nje ya muziki. Kwa sababu muziki sawa tunafanya muziki pia ni wa muda. Hata kazi ninazofanya ni za muda tu, kwamba kuna watu wengine pia watakuja kurithi labda familia zetu ama la hasha pia muziki labda leo labda umenikataa, kesho nitaweza kufanya nini au nitasimamia wapi? Kwa lazima tuanze kujitengenezea mazingira hata ya kesho yetu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilichokifanya. Kwa hiyo baada ya moto tu nikaangalia nini cha kufanya. Sawa nafanya muziki, lakini nifanya nini kitu kingine? Pia nafanya vitu vingine bila watu wengine pia kujua pia, kwa sababu ni ya kwangu mimi mwenyewe, ni maisha yangu mimi binafsi na familia yangu. Yes.
Inawezekana ukimya wa Enock Bella kukaa kimya katika muziki ni kutokana na sababu za kibiashara.
Biashara, lakini nje ya biashara ni kwa sababu nilikuwa na kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi. Hiyo management ambayo nilikuwa nafanya kazi kidogo ikawa na tulikuwa tuna mgogoro, na migogoro yetu ikawa ishi mara kwa mara kulingana na mimi nikiwa nahitaji hili wao wanahitaji hili. Sasa mara nyingi sawa, msanii unakuwa unafuata kile ambacho kiko katika contract ya kampuni ambayo unafanya kazi, lakini ukiona kampuni inakiuka yale makubaliano, basi ni rahisi au inakukubalia wewe kuweza kuterminate contract kama ukiona inaenda tofauti na wewe. Kwa hiyo baada ya kuiterminate, kudai kuterminate kidogo kuna mgogoro, kwa hiyo ikabidi sasa niweze kustopisha kufanya kila kitu kuhusiana na muziki ili mradi niweze kuhakikisha napata haki yangu kwenye kile ambacho mimi nilikuwa napigania. Kwa hiyo sasa hiyo ilipelekea kuweza kusimama kwa muda bila kutoa kazi. Kwa hiyo sasa nikawa sasa nahitaji vitu viwili kwa wakati mmoja. Nahitaji kufanya ngoma Mradi watu waweze kunisikia na watu waweze kuniona, lakini pia nahitaji pia kujisimamia mwenyewe baada ya kuona sasa siwezi kuendelea kusimamiwa na watu ambao hawana weledi wa kufanya kazi ambayo msanii anaweza kumfikisha mahali. Kwa hiyo sasa nikaona sasa ili nisipotee huku nisipoteze huku nisipoteze, basi walau niwe nachia kazi moja moja. Kwa hiyo ndio maana nikaa nachia kazi moja afu nakaa muda mrefu naendelea kuscoot kwanza kuhakikisha huku napata langu la huku linafanikiwa. Kwa hiyo nikiona nimekaa muda mrefu sana natoa tena kazi nyingine afu narudi tena kwenye tatizo langu. Kwa hiyo sasa ikafikia wakati sasa nikawa nimeweza kukaa muda mrefu bila kutoa kazi yoyote. Kwa hiyo nimekaa hapa katikati kama miezi 8 9 hivi, yani mwaka kasoro. Na yote hiyo kwa sababu nilikuwa sasa nimeshafikia wakati kwamba sasa nahitaji sasa kustick kuhakikisha nakamilisha kila kitu changu. Nikija nimekuja mimi. Kwa hiyo ndio maana muda mrefu nikawa nimekaa kimya sasa kwamba sasa nihakikishe napata kile kilicho changu. Kwa hiyo sasa nikawa nimefanikiwa kwenye mambo ya contract. Sasa kwa kuna changamoto moja. Nikawa nimezuiliwa kwenye digital platforms zangu, kwa zimezuiliwa kwa sababu wakawa wanadai kwamba kwenye kile ambacho nilichoweza kuwekeza kwangu niwarudishie, na ndipo tuweze kuhakikisha wananipatia akaunti zangu. Kwa hiyo nikawa nimekabidhiwa baadhi ya akaunti zangu, lakini baadhi nyingine zimezuiliwa ili mradi niweze kukamilisha ule mchongo wao, alafu ndo niweze kukamatia hizo. Kwa hiyo ndio maana umeona nimeanza tu kutoa track ya kwanza tu juzi ambayo inaitwa Ndoa, naifanya Tamimu. Nimeiachia hiyo audio na yote kwa sababu sasa tayari nimeshaona kuna mambo mazuri ambayo kwangu sasa hivi yanaenda kujengeka juu ya muziki wangu. Kwa hiyo watu wataniona, watanisikia mpaka watanichoka.
Kwa sasa hivi tuseme uko na management nyingine?
Not kwa sasa sina management. Sasa hizi niko mwenyewe, lakini pia not si struggle na nafanya tu vizuri na nina uhakika wa kile ninachokifanya. Lakini hata endapo itatokea kampuni nyingine watu ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi ama licha ya kampuni, yani kwamba bosi tu kwamba bwana mimi nimekuja bwana nahitaji niwekeze kwenye muziki wako, yote inawezekana na naweza kufanya kazi na mtu wa aina yoyote yule. Lakini pia tukubaliane tu kwenye kile ambacho mwanamuziki mimi nahitaji, kwa sababu nia na mazumuni wewe upate mimi nipate, sio mimi nikutumie wewe, bali tutumiane mradi tuweze kufikia malengo kwenye kile ninachokipigania. Hiko ndio kitu ambacho mimi natazama.
Mimi nachukulia kama ni changamoto kwenye maisha ya upambanaji. Lazima tukutane na hivyo vitu wanaume, imeandikwa tule tutatafuta kwa jasho alafu wanawake wao watazaa kwa uchungu. Kuna kipindi ambacho kinatokea unaimisi Yamoto Band kutokana na hivi ambavyo unavipitia?
No, yani kwa kipindi cha nyuma ilikuwa hivyo kwa sababu nilikuwa sina movement hivyo. Lakini kwa sasa kwa sababu na movement ya moto naweza nikaisifu kwa namna moja au nyingine, sio kuikumbuka, unakuwa unaikumbuka kwa sababu ndiko kuliko nifanya nikawa Enock leo, kukanitambulisha nikawa Enock, lazima nikumbuke. Lakini pia kwenye kitu kingine na ya moto imeweza kunifungua njia, watu kunifahamu, lakini pia kunifungua njia kwamba sasa hivi mimi ni nani na natakiwa nifanye nini kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kuimisi ni kitu cha kawaida, lazima uimisi. Isipokuwa awali nilikuwa naimisi sana kwamba kwa nini yani? Sasa kwa sababu nilikuwa sina michongo, kwamba nimesimama mwenyewe, sina management, sina chochote, sina mtu wote kuniongoza, nawezaje kufanya hiki, nawezaje kufanya muziki nikiwa mwenyewe? Kwa sababu nishazoea kwamba kwenye muziki watu wana mabosi wao, viongozi ambao walikuwa wanatusimamia ndio walikuwa wanahakikisha muziki wetu unaenda vipi, wanaongea vipi na ma DJ, wanaongea vipi na media, wanaongea vipi na mapresenter, wanaongea vipi na wadau, wanaongea vipi na mashabiki. Lakini sisi tulikuwa hiyo njia hatuna. Lakini sasa imefika kwa sasa nimejua kila kitu na mimi sasa. Kwa hiyo ya moto inabaki ni kama historia yangu kwamba nilipita kwenye maisha fulani ambayo amenifunza mimi kuwa Enock leo.
Sasa mtu akijaribu kuangalia katika crew yenu jinsi mlivyokuwa watu wanne, kwa sasa hivi mtu anaweza akasema kwamba tunamuona kama Mbosso anaenda sana tofauti na watatu wote. Aslay kuna kipindi alienda sana, lakini sasa hivi kama naye amekuwa kimya. Mchongo uko wapi kwa watu watatu wako kwama?
Unajua ukizungumzia Wasafi, Wasafi ni lebo tofauti sana na lebo nyingine zozote. Tusiongee tu unazi, yani tunaongea ile reality, yani kwamba Wasafi imejikeep na mambo mengi sana ambayo kwanza anayemiliki Wasafi mwenyewe ni mwanamuziki. Kwa hiyo hatopenda kuona msanii wake anayemsimamia apate tabu ikiwa yeye amepata tabu. Si unaelewa? Ni sawasawa mimi leo nikomalie, kwa mfano nikomalie The Base Music yangu, foundation yangu ya The Base Music nikomalie, niseme sasa mimi kwa sababu ya yote leo nikuta na nasimamia wasanii sasa. Kwa hiyo sasa sitaki msanii wangu apitie kwenye changamoto. Sasa leo umezaa, yani umebahatika umepata mtoto. Sasa hutamani kuona wewe maisha uliyopitia wewe mtoto wako pia aje kuishi. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa Mmiliki tu wa WCB yeye mwenyewe ni mwanamuziki. Kwa hiyo anajua kwamba changamoto za muziki. Kwa hiyo ili nisiwapitishe wasanii wangu huko natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo ni tofauti na kampuni nyingine kwamba mwingine yeye ni shabiki tu wa muziki lakini hakuwahi kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo sidhani kama labda anaweza akafanya jambo kubwa linaweza likamfanya labda msanii ule akawa akatake over labda East Africa kama Africa. Sijui unaelewa. Lakini kwa mwanamuziki anajua nini afanye kuhakikisha msanii wake anakuwa. Sasa upande wetu umekuwa tofauti kwa sababu hata ambao walikuwa wanafanya kazi na sisi mara nyingi wao walikuwa sio wasanii. Sio unaelewa? Kwa hiyo sio wasanii ambao labda mimi nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi mimi sio hakuwa wasanii, ila alikuwa tu wana passion tu ya muziki. Lakini pia wanapenda tu yani ule muziki tu wakiwa
Unamaanisha mtu kama Fela Babtale?
Huko siku umezungumzia kwa watatu, na maana ushatoka kwenye ya moto umekuja kwenye maisha ya kawaida. Ehe, kwa hiyo huko simpeki, usinigombanishe na wazee wangu. Iko hivi, ukizungumzia watatu unazungumzia kila mtu binafsi yake, si unanielewa? Kwa hiyo unapozungumzia kwamba kila mtu binafsi yake, wote ambao kila mtu anafanya na kazi, hakuna ambaye ni mwanamuziki, si unanielewa? Kila mtu ana passion ya muziki. Kwa Aslay tuseme kwa kipindi cha nyuma alikuwa anafanya vizuri zaidi kwa sababu aliyekuwa anamsimamia alikuwa ni meneja ambaye alikuwa anasimamia Yamoto. Lakini pia meneja Chambuso yeye yule ni mwanamuziki. Yaani sio kwamba ana passion, ni mwanamuziki ambaye yeye anapiga ala lakini pia anaimba pia. Kwa hiyo kwetu sisi kidogo imekuwa ni changamoto kwa sababu hatukuwa na watu hao. Yaani wa kwetu sisi hawakuwa wanamuziki, isipokuwa walikuwa na passion tu na muziki, na ndio maana ukaona labda vya kwetu vinaenda, labda vya wengine vinaenda, vingine huku vinaenda, lakini vya wengine huku vinaenda slow tofauti na vya wale kule vinavyoenda. Hiyo ndio ilikuwa tofauti yetu. Lakini uzuri kwamba unapopitia situation moja basi ni funzo kwa situation nyingine, haiwezi kujirudia kama ile. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sidhani au sitegemei kwamba mimi eti kwamba ni hapa nilipo leo ninaweza kwa kama mara ya kwanza pia kwa watu ambao pia walikuwa wananisimamia itakuwa ni tofauti. Na hata Aslay pia unamuona wewe yupo kimya, lakini Aslay yupo kimya. Hivi ninavyozungumza naye Aslay yuko South Africa.
Acha bwana.
Ya, hivi ninavyozungumza naye.
Mara mwisho lini mmewasiliana?
Ya, sio mara nyingi ambao tunawasiliana, lakini tunapopata nafasi huwa tunawasiliana sana. Yaani tunawasiliana kwa sababu yani wewe una jambo lako, tunakaa chini tunazungumza, tunaliweka vipi sawa.
Hamjawahi kufikiria kujaribu kutupa product yoyote kutoka mikononi mwenu katika mazungumzo yenu? Kufanya kazi ya pamoja kwa kipindi hiki?
Kuna product ambayo tumeifanya lakini ipo kwenye albamu ya Beka. Na kuna product ambayo mimi nimeifanya iko kwenye EP yangu.
Kuna kipindi nilisikia story kwamba kuna ngoma ambayo mmefanya na Mbosso ambayo ilibidi iwepo katika album ya Definition of Love. Ikafika kipindi ile ngoma haikuwepo kwenye album hadi album inatoka, sijui umeelewa vizuri eh? Ikasemekana, zikaja kusikika za chini chini, ikasemekana kwamba ile ngoma ilifutwa. Unaliongeleaje?
Not kwa awali sawa, ilikuwa ina mategemeo ya kuwepo kwenye album ya Mbosso, lakini changamoto iliyopo ile ngoma ilichelewa kumalizika. Umeona, ilichelewa kumalizika. Kwa hiyo sasa haikuwa na budi kuto kuwepo kwenye album ya Definition of Love. Yaani kwa sababu ilichelewa kuisha, na pia ikaingia tena tatizo lingine. Tatizo lingine lilikuwepo kwamba wakati ulikuwa umeshafika wa album kutoka, lakini ngoma haijaisha, inawezaje kuingia kwenye album? Sasa na kampuni inahitaji kwa ule wakati ambao umepanga ya nyimbo zote ziwe zimeshawasilishwa ofisini, alafu ngoma nyingine imeshachelewa, haiwezekani kuweza kuibembeleza nyimbo ambayo imechelewa kumalizika. Si unaelewa? Hiyo ndio sababu kubwa kufanya, kwani iliyosababisha ile ngoma ishindwe kuwepo kwenye album. Lakini ile nyimbo ni ipo, na pia tunatarajia baada ya track zangu kadhaa basi ile nyimbo itakuwa on air. Baada ya kazi kadhaa. Na mimi mwenyewe pia ninayo, niko nayo pia.
Lakini mara mwisho kuna story ulipiga sehemu fulani hivi, zile story nilizisikia pia kwamba ulisema kwamba mlikuwa mnasubiri kwamba Definition of Love isogee sogee kidogo. Definition of Love imeshasogea lakini bado ngoma kimya haijaachiwa.
Awali nilikuwa nimezungumza kwa sababu sikuwa najua ni sababu gani ambayo inasababisha ile ngoma haijakuwepo kwenye album, lakini baada ya kujua nini ambacho kilisababisha mpaka isiwepo, kwa sababu ngoma awali ilikuwa ni ngoma ya Mbosso na Enock, lakini ilikuwa chini ya WCB, chini ya Mbosso.
Kwa sasa kila kitu kwa kunasimamiwa na wao. Mimi nilishafanya shughuli yangu nimemaliza, kwa nikawa nawaachia wao. Kwa hiyo mimi nilitakiwa nipate call kwamba bwana natakiwa hiki na hiki na hiki, bwana nimefikia hiki na hiki. Lakini sasa baada ya kuona kimya na albamu imetoka bila kuwa na ufafanuzi, nikawa sasa mwenyewe pia sielewi nini cha kujibu hata kwenye media. Hata kama interview najibu nini pindi ninapoulizwa. Lakini nikawa najibu kutokana na kile yale ambayo mimi nimeiona. Lakini baada ya kupata ufafanuzi wa kweli ndicho ambacho mimi nimekwambia. Yeah.
Wajibu na waweke sawa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanazisikia story ambazo zinasemwa kwenye mitandao ya kijamii. Enock ana hali mbaya sana ya kimaisha.
Kwa sababu hatuwezi kuwakatalia. Unajua hii ni nchi yetu huru, kila mtu ana uwezo kuzungumza anachojisikia kuzungumza. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema, lakini kila mtu hali yake anajua yeye mwenyewe. Ina maana kama ningekuwa na hali ngumu, sidhani kama mimi sasa ningekuwa napiga story, ningekukataa. Kuna wanamuziki wengi ambao wenye hali ngumu hawataki hata interview, lakini kwa sababu ya kile nilichokuwa nakifanya kimeshafikia wakati mzuri, na ndio maana nimeweza kukubali interview. Imagine miezi yote 8 9 nimekataa kufanya interviews kwa sababu nilikuwa niko busy na nimejikeep busy kufanya masuala yangu binafsi tu. Lakini sasa nimeona sasa ni wakati wa kuweza kuonyesha Watanzania nini ambacho nafanya, na ndio maana nimekubali kufanya interview. Na wewe interview yako ni interview ya kwanza kwenye miezi 9 yote ambayo nilikuwa nimekaa. Si unanielewa? Kwa hiyo na mimi pia ni mtu wa movement. Hamna hata siku ambayo nimesema jamani nasafiri sasa nipo Kongo. Hamna hata siku nimesema oh nasafiri nipo Kenya sasa napiga mitikasi. Lakini nimeamua kujiweka hivyo kwa maana kuna maisha ya muziki lakini kuna maisha nje ya muziki, ndio ambao mimi nilikuwa nayaishi. Lakini kwa sasa nimeshaona sasa nimeshapangilia vitu vyangu, lakini pia kuna baadhi pia wasanii ambao pia nimeshawapata mimi mwenyewe pia ambao kesho na kesho kutwa nahitaji na mimi pia kuweza kuwasaidia kwenye muziki na pia wakaenda na wakaonekana kwenye kile walichokuwa nakifanya.
Kwa maana kwamba unakaribia kuachia record label yako.
Na imani hiyo, before label kwanza lazima niwe na kampuni kwanza ambayo yenye kutambulika, na watu wengi wanaifahamu The Base Music. Wanajua The Base Music ni chini ya Enock, wanafahamu hilo, lakini bado tusijaiweka kwamba hii label au hii kampuni iko active sasa kuweza kupokea watu na kuweza kufanya nao kazi. Lakini kuna wakati ambao nitakaohitaji watu ili watu wafanye kazi, lakini tayari nina vijana ambao bado niko najaribu kuwatazamia maendeleo yao, mradi niweze kuwakusanya sana, niwachukue niseme nyinyi nafanya na nyinyi kazi, na pia niweze kuhitaji sasa support kutoka kwa wananchi tofauti tofauti kuhakikisha tunapangilia kile ambacho tunachokihitaji na watu wanapata mafanikio kwenye kampuni yangu.
Jambo la mwisho tumalizie hapo, alafu kabla hapo uambie wadau kwamba ndoa inapatikana kwenye platform zipi na vitu kama hivyo. Sasa hivi umesema kwamba unafanya hapo katikati ulikuwa unafanya issue za ujasiriamali kabla ya kufanya comeback yako. Nategemea connection nzuri sana kwenye hizo nchi ambazo umezitembelea. Unausaidiaje mziki wako kupitia hizi safari zako za ujasiriamali ambazo umezifanya hapa katikati?
Cha kwanza nimeweza kuconnectiwa na baadhi ya wasanii ambao pia nina urafiki nao mzuri sana. Na kingine safari zangu zimeweza kunisaidia vizuri, yani kuweza kukutana na watu ambao pia hata sikuwa natarajia kukutana nao, lakini wao pia wameweza kunifungua akili pia, hata ma business mengine wameweza wao kunipa njia, umeona. Lakini kingine pia wamenikutanisha na wao pia wameweza kunikutanisha na watu wengine ambao pia sikuwa natarajia pia kukutana nao. Kwa hiyo nikaona pia ni wigo mpana kuweza kuchanua mziki wangu kwa uzuri, na ndio maana pia nikaweza kupata picha ya kuweza pia kusaidia wasanii wengine, kwa sababu nimeshagundua kwamba mziki una faida kubwa sana. Na mziki sasa hivi mziki ni utajiri, na ndio maana hata siku moja huwezi kutoka kuja huko kanikuta mimi nimekonda hata siku moja. Yaani utatembea, yani utakufa utazaliwa.
Hilo futa.
Utakufa utazaliwa, huwezi kunikuta mimi nimekonda, kwa sababu cha kwanza na ujua mziki, japo sawa sijui mziki hivi, lakini naujua mziki kwa pale ambapo mimi nimekulia. Na pia hilo limeweza kunifanya nikaweza kugundua vitu vingi sana kwenye industry. Kwa hiyo sasa kwenye uhali ambao mimi niko nao, hali hiyo hiyo pia nitakayowapelekea pia wasanii ambao mimi nahitaji kufanya kuwasaidia pia, na imani itawapa njia kubwa sana kwenye mafanikio yao, na itawapa njia kubwa sana kwenye safari zao za mziki na sanaa yao, yani kiujumla. Kwa hiyo safari zangu zimeweza kunisaidia vitu vingi sana sana sana. Na hapo wenyewe nipo na sina muda mrefu pia nasafiri tena. Lakini nasafiri na hivi karibuni na shoot tena, na shoot, naenda kushoot kazi yangu, na kushoot kazi yangu na imani hivi karibuni pia baada ya ndoa.
Wapi tena hiyo?
Baada ya ndoa hiyo itakuwa ni kazi yangu, kwa sababu ndoa nimetoa audio. Baada ya ndoa kutoa audio kuna video itafuata, alafu ndoa video itafuata.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako. La kumalizia labda la mwisho kabisa mwanangu, nimesahau kuuliza ili ilibidi nikuulize mwanzo pale. Watoto wangapi sasa hivi? Mwanawake wenzako wanaongeza, watu una wangapi?
Watu wanajaza.
Wewe una watoto wangapi?
Nataraji kuwa na
Tuanze kwanza katika hao ambao ulionao.
mimi nina mtoto mmoja, lakini nataraji kuwa na mtoto mwingine. Natarajia kuwa na mtoto mwingine.
Wa nje wale wa simtofahamu sitofahamu.
Hapana, huko sijawahi kutembelea. Nilikuwa najisaidia sana kwenye hilo. Lakini pia uzuri kwa sasa, saizi na mke. Kwa hiyo hii ni sasa nini sasa naweza kupiga matangazo mapia.
Kimya kimya. Ndugu zako karibu tuje ndugu yangu ufinya baraka.
Sherehe bado, lakini kwa sherehe nitawaalika kwenye sherehe.
Inshallah.
Insha Allah, insha Allah.
Yukoje ni shemeji yani? Yaani au tuambie taswira mtoto ambaye wewe ndio umemweka ndani ukoje?
Bibi kwanza si Mtanzania, hicho ndio kitu ambacho nimebahatika. Yes, si Mtanzania.
Wapi shemeji?
Lazima nitamweka hadharani soon tu, lakini tumalize, tusubiri kwanza baada ya kujifungua kwake. Baada ya kujifungua kwake basi nitamweka watu waweze kumuona.
Inshallah ndugu yangu na majukumu mema.
Bana, nashukuru sana. Bana, kuna kitu cha mwisho ambacho cha kuweza kuzungumza na wasikilizaji, watazamaji na wadau wangu wote wa muziki ni kwamba Enock Bella ameachia ndoa, yuko na Tamimu. Basi ni vizuri sana kuendelea kuipa support, lakini pia isivunje nguvu, isivunje moyo. Kile kipindi ambacho nilikuwa nimekaa kimya, sidhani kama kitakuwa kinaendelea kujirudia kama mwanzo. Sasa hivi itakuwa tunapeleka mizigo, mizigo after mizigo, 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 yani mizigo na mizigo kwa mingi, tunao mingi mpaka tunajiuliza wapi tutakapoiweka. Kwa hiyo endelee kusupport muziki wa Enock Bella the best, endelee kumsupport Enock Bella, endeleeni kusupport muziki wa Tanzania. Umoja ni nguvu, si ndio? Umoja ni nguvu, mzee wangu.
Salute sana.
Mwenzenu nimpende nani? Kuharibia na mambo ya kizamani. Ukweli huo ni ukweli gani? Wakati mwajua alinipenda mimi. Bwana, oh, ni Enock Bella the best. Bwana, unatazama Star Extension na wako Mswaze. Wagwan.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.